Kichwa cha somo: nadhiri, madhara ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna madhara ya nadhiri. Nadhiri ni sadaka ya hiari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sadaka yako ya hiari kutokana na uwezo wako ulio nao wewe, na inaweza ikawa ni chakula, inaweza ikawa ni mfugo, inaweza ikawa ni ardhi, inaweza ikawa ni almasi au madini, inaweza ikawa pia ni fedha, si ndio? Naposema fedha nasema hela au pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo zote ni sadaka za kutokana na hitaji lako ulokuwa nalo. Sasa unapoiweka nadhiri yako ili Mungu akufurahie, Mungu anapokufanikisha, kumbuka naye kuitoa, usikawie. Wengi tunajisahau, tunakuwa kama yule mnyama anaitwa nyani. Bwana Yesu sana. Nyani kipindi cha mvua anaapa kabisa uongo, yani nakwambia kabisa, ninaapa mvua zikikatika ninajenga. Mvua ikikatika, why? Sasa kiangazi kimetokea, nijenge nyumba nini? Simiti hapa, watoto wangu simtaishi tena, kuna matunda hapa, ubuyu hapa, nini ziko hapa, kasahau. Umeona? Sasa tukiishi kwa namna hiyo, tunajiwekea laana, tunajiwekea machukizo, tunakosa heshima mbele za Mungu. Ndio ile tunaomba majibu hayajibiwi, kwa sababu tumejifunga wenyewe kwa vinywa vyetu. Biblia inasema tumetegwa na maneno ya vinywa. Sasa Bwana Yesu sana. Tuangalie Mhubiri, 5:4. Tangazo nitamalizia baadaye. Acha nimalize kwanza hichi. Nimesema Mhubiri 5:4. Kuna waliofika huko? Bwana Yesu sana. Mhubiri 5:4 nasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi iondoeni hiyo uliomwekea nadhiri. Bwana Yesu sana. Naendelea na mstari wa 5. Ni afadhali usiiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu au radhi na wapumbavu wanaoziweka nadhiri zao alafu hawaziondoi. Kwani Mungu anasema mpumbavu? Mpumbavu ni mtu asiyejielewa, anatamka maneno mengi hadi lakini hayatimizi. Akifanikiwa haangalii nyuma. Bwana Yesu sana. Mungu anasema kuliko uweke alafu uitoi, ni bora usiweke. Bwana Yesu sana. Kwa ukijua umemwekea Mungu nadhiri kwamba Mungu ukinifanikisha kwenye jambo hili nitakutolea hichi, Mungu ukinifanikisha kwenye kupata watoto mapacha, Mungu nitakutolea jambo hili, Mungu ukinifanikisha kwenye shamba langu kipindi hichi, Mungu nitakutolea kiasi hichi, Mungu ukinifanikisha kwenye eneo langu hili, Mungu nitakufanyia 1, 2, 3. Mungu anafurahia. Na unapofanikiwa usikawie, iondoe. Unapochelewa unaweka laana, unajifunga kwenye mbingu, unaonekana wewe ni mtukutu, unaonekana wewe sio mcha Mungu. Maana asili ya mcha Mungu sio mwongo. Maana asili ya mcha Mungu ni mtu ambaye anapenda kuwa mkweli. Maana asili ya mcha Mungu ni mtu anapenda haki. Bwana Yesu sana. Lakini ukiwa na kona kona kwa Mungu anakuona wewe ni Yuda. Ukiwa na kona kona kwa Mungu anakuona wewe ni Onoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unatakiwa unavyoenda kwa Mungu kwa sura ya unyenyekevu, kwa sura ya upendo, kwa sura ya kunyenyekea. Na ndio hivyo hivyo yawe maisha yako ya kiroho kwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie tena Kumbukumbu 23, 21 hadi 23 tena.
Kumbukumbu 23 inasema hivi, 21, utapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiweke ulegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa ni dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. 23. Yaliyotoka mdomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaambiwa hivi, unapoiweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiweke ya ulegevu. Unajua ulegevu ni nini? Usiweke sadaka ya ulegevu katika kuiondoa. Pale inatokea kipingamizi. Sasa Mungu ameshakufanikisha, inakuja roho ya uvivu ya utoaji. Yaani unataka kutoa lakini kuna kitu anaambia, sasa nikikatoa haka inakuwaje? Roho ulegevu inaingia. Lakini kumbuka hakuna mtu alikusurutisha kwamba toa, toa, toa. Uliweka mwenyewe, ukaangua kalamu yako pale, cha sign. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiweke kwa ulegevu ya kuiondoa, maana Mungu atachukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu wako hataacha, hata kuacha kuitaka nini sadaka yako, si ndio? Kwa sababu uliahidi kwa kinywa chako mwenyewe. Kwa hiyo lazima Mungu aitake. Hivi sasa hivi tunapoenda pale nyumbani, si ndio? Unaambia baba nakuja siku fulani, si ndio? Tayari umeahidi. Ile siku usipoenda na utakuwa na maelezo ya kutosha kwa nini hujaenda na kwa nini hujapiga simu. Kwa hiyo ukishaahidi ninakuja na nakuletea ng'ombe, wanasema huyo ndo mtoto, wamefurahia wazazi, halafu unaenda mikono mitupu. Oh baba, unajua nitarajia nitapewa. Ulitarajia? Shika kwanza kitu, nunue kitu uko nacho, ndo unakibeba, sio unategemea kwa mtu akupe ndo nao kakitoe. Utawaangusha wale watu, utavunja uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi ndio huko tunapofeli. Tunaweka nadhiri, unasema mashine ya kusaga na mdai dume la ng'ombe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, mashine ya kusaga akinipa dume la ng'ombe na kutolea wewe Bwana. Haya maisha zako kwamba ile nimeliuza, nimejenga kazi ya Mungu. Sasa mke wangu, ile nadhiri yetu tunafanyaje? Ndio hiyo mashine ameshaipiga for sale. Umefeli. Kwa unatakiwa unapoweka nadhiri umeshajipanga, unacho kile kitu kiko hapa hivi, unakishika, unakiona. Bwana Yesu sana. Usitegemee kinachotoka kwa mtu akupe nao kitoe. Unaweza ukakipata kwa wakati, unaweza usikipate kwa wakati, unaweza usikipate kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naongelea madhara ya kuto kuziondoa nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea mstari 22. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, unaona? Lakini ukijizuia usiweke nadhiri sio kosa. Hakuna ugomvi. Nenda kanisani, mtolee Mungu sadaka zako za heri za kawaida ambazo hutaziwekea nadhiri. Si ndio? Utazikuta pale kuna sehemu ya fungu la 10, utaenda pale kuna sadaka ya shukurani kama ni wakati wa shukurani, kuna sadaka pia ya hiari, si ndio? Utasiwe sadaka tatu pale. Lakini usijiongezee ya 4. Si ndio? Oh Mungu, binti yangu anasumbuka, mimba imegeukia kushoto, mimba inakaa inatoka. Mungu, mjukuu wangu huyu akijifungua salama, nitakutolea kondoo. Haya, mjukuu tumepiga maombi, tumevunja magoti mpaka amegeukia huko mgongoni. Mjukuu ametoka salama. Haya, Kondoo huyo yuko wapi? Kondoo hatumuoni. Wewe si muongo, unadanganya madhabahu. Ile roho ya uongo usifikiri ni kwako tu, inafuata huko. Watoto, wajukuu, vitukuu, mpaka nini? Umeua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ile laana iliwakuta wale wa Mamori, Wahiti na Wahivi na Waperesi, kwa sababu ilitoka kwenye kizazi cha kina Enoko, ile kwenye kizazi cha Adamu hicho, si ndio? Ndio ilizaa hivyo vitu. Kwa ile damu iliendelea, wazungu wanasema spirit, ile spirit iliendelea vizazi mpaka vizazi, na mpaka vya leo viko. Kuna watu ukienda kuoa wajiandae, kila siku mnaingiza watu makaburini. Si kwa sababu unaenda kwa mwili, lakini ukienda kwa roho, ukifika pale ngongo, unasikia sio hapo. Ah, samahani, mbarikiwe, nimekosea nyumba hapa, ndo penyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka alipofika rika la kuoa, baba yake alikuwa mzee, lakini baba yake alikuwa ni tajiri wa mifugo na dhahabu, si ndio? Akamchukua mfanyakazi wake mmoja, si ndio? Akamwambia njoo, akaenda akamwambia sasa tuapiane, weka mkono wako kwenye paja langu hapa, alafu tuapiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamsomagi Biblia eh? Leo nasoma vitu vigumu. Akaambia weka mkono wako kwenye paja langu hapo hapo hapo, umeshika eh? Sasa nakuapia, usipofanya na kulaani, hii ni laana. He, baba watu na watoto wake kaeka mkono hapo, sema Mungu wangu nifanikishe hili linalotajiwa hapa na kiapo, maana likigunga limeua paka na watoto wangu. Mungu nisaidie. Baba akamwambia ninakuapia usiende nchi nyingine, nenda kule kule kwa baba zangu, kule kule nilipooa Sara, nenda huko huko kanitoalie binti aje kuishi na mke wangu na mtoto wangu huyu Isaka, na usirudi bila hilo. Unajua ni kitu kigumu eh? Baba akatoka na ngamia zake kuchu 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 na maji na vikuku vyake, huyo kwi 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 kwi. Kufika pale kisimani akamkuta mwanamali Rebeka anachota maji. Alivyomwona baba akamwambia, binti, kashatua ndoo yake. Baba, shikamo, unataka maji? Mtoto mchangamfu huyo. Unajua mambo ya Mungu ni magumu sana. Tayari pale connection ziko, lakini mzee aliotumwa haelewi, maana baba maono sio yeye. Yeye alikuwa ni mlinzi tu na ni mjumbe tu. Baba samani, na ngamia yako kaenda kuchota, na wachotea na wenyewe maji. Wamekunywa. Akamwambia binti njoo. Huko kwenu kuna nafasi ya mimi kuweka punda zangu nani ngamia zangu. Lakini ngoja, siwezi kwenda kwenu kwanza mpaka nijue. Je, huko kwenu kuna mabinti wengine au ndio wewe tu? Na je, na wewe umekwisha kuolewa au bado? Bado. Na wazazi wako wanaitwa kina nani? Nahori au ni Milka? Yeah. Sawa. Ninaweza kwenda kwenu? Hamna shida, kuna nyumba za wageni baba, twende tu. Sema huyu mtoto huyu, Mungu, hivi ndio huku napoenda? Baba huyo kalainika, twende. Kabla hajaanza kupiga hatua, Rebeka kashamwaga pale maji ni nduki nyumbani. Kamkuta kakake labda, kaka nikwambie, hey, nimekutana huko. Hey, mambo ni mazuri. Nimekutana baba amenipa kuku na pete ya dhahabu. Anaambia nataka nikaolewe, niende niondoke naye, anipeke huko kwao nikaolewe. Lakini sijui, lakini habari unazoniambia ndani yangu nasikia ni hivi. Labani sasa nini mdogo wangu? Hapana, ngoja nikashuhudia mwenyewe. Naye huyo kisimani akatamkiwa maneno yale yale aliyotamkiwa Rebeka. Labani akamwambia sasa baba, pale nyumbani kama ulivyosema, kama ni mabaya hatuwezi kukujibu kwa ubaya, kama ni mazuri hatuwezi kukujibu kwa ubaya. Tutafanya vile Mungu, maana tunaona huyu ni Mungu amesema na wewe. Pale nyumbani kwetu kuna nafasi ya kuweka ngamia zako, kuna nafasi ya wewe kulala, nafasi iko mzee, karibu. Sawa, twende. Lakini sitakula paka mjijibu. Naona tena, na yeye anataka kujua.
Maana anomtwalia mtoto sio wa kwake, ni wa bwana wake Ibrahimu. Akaongea yote, akasema sisi hatuna shida. Je, Rebeka uko tayari? Akasema mimi niko tayari, hata sasa hivi ukiniambia naondoka naye niko tayari. Akatoa kelele mama mkubwa akamwambia ngoja tukufunde. Sasa utaondoka leo, utakaa siku 10 ndio uwe. Unajua watu wa kufunda eh? Wamuivishe kwanza jinsi anaenda kuishi na mume, ndio maana ya kufunda. Ndio hiyo Waswahili wanaitumia leo. Wanatumiaga jina gani? Kuna jina wanatumiaga Waswahili. Kufundwa neno lingine, kuna neno lingine wanalitumia zaidi. Semina za Uswahilini hizo za ndoa za Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto ameshakubali kwa sababu kulikuwa kuna mawasiliano ya Mungu. Akachukuliwa hao hao. Akamkuta kule kwenye kule mtu anasema wapi? Akuta kule wapi? Ni jangwani, kama sio jangwani kwenye kisima, jangwani. Kaisaka kameenda kule sijui kufanya nini, kuinua uso hivi. Anaona mjakazi wa baba yangu. Hapo anamuona kuna mrembo pale. Ni nani tena? Akaenda na shughuli zake. Yule naye binti naye hivyo hivyo. Yule naye ni nani? Baba samani. Yule kijana yule anazunguka zunguka kule ni nani yule? Sema huyo ndo tunaenda kutawalia mume. Kalizika. Connection. Umeona? Mambo ya Mungu yanaonekana ni mazingaumbwe lakini yana nguvu. Yanaunganisha ambapo mwanadamu ukiangalia hawezekaniki. Wewe mtu anatolewa ng'ambo ya 20 na wewe ng'ambo ya 20, lakini mnavutwa mnakuwa kitu kimoja. Wakakutanishwa kwa njia ya imani na matakwa ya Mungu. Isaka akampata nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni nadhiri au sadaka hiari na ya mapatano. Wewe unategemea yule baba alivyorudi akamletea nani kijana wake, si lazima vitu viliongezeka. Kama alikuwa na mifugo moja aliongezewa, kwa sababu ile sadaka yale ameifanya. Unajua mtu anapokuamuru uende mahali sasa na sadaka. Ukirudi anakubariki, amekutolea sadaka yake ya kufurahia ile tendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni sehemu moja hapo ya nini? Ya sadaka, nadhiri, sadaka za hiari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujifunze kutoa. Sio unaziweka tu, sio unaziweka tu, ni laana. Unaua uzao kwa mikono yako mwenyewe. Biblia inasema mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake, bali mwenye hekima ataijenga nyumba yake kwa mikono yake. Sasa tunaendelea mstari wa 23 kwa wa 22. Lakini ujizuie usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Tuenda 23. Yaliyotoka midomoni mwako yashike uyafanye kwa mfano uliomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka yako ya hiari kwa kinywa chako. Si ndio? Yaliyo midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa sababu hii sadaka ulitamka kwa kinywa chako. Kwa hiyo nataka uyashike kuyafanya na uyaondoe, kwa sababu hakuna mtu aliyokung'ang'anizia. Ni yale mapito yako yaliyokugharimu uingie kwenye sadaka hiari, kwa sema Mungu, nimeshatoa sadaka zote, sijaona, imebakiza sadaka moja. Mungu nakuahidi sadaka hii ya hiari, sadaka yangu ya nadhiri. Kwa hiyo kwa vinywa vyako mbingu imekamata, inakusubiri utekelezaji. Bwana sasa, kwa tujifunze, tusio watu wa kuweka nadhiri alafu tunaziacha. Zina madhara, zinaua vitu, vinakunyima heshima mbinguni, vinakunyima heshima duniani. Usiona watu wanapita huko wanatukanwa, yamkini kuna vitu kama hivyo hawajavifanya. Unasikia wana dawa lokole, we hamna kitu pale. Walokole gani hao? Hawana upendo. Walokole gani hawa? Ni wanafiki. Walokole gani hawa? Ukiona unatukana tukana namna hiyo, jichunguze, huko ndani kuna tatizo huko. Si ndio? Huko ndani huo mlipuko wako uangalie, ni wa volkano, ni wa Mungu, huu ni wa bahari au ni wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 21. Tuone kitabu chetu cha mwisho. Tuingia kwenye maombi ili tuweze tuingie kwenye vitu vingine.
Matendo ya Mitume 21 mstari wa 23. Tumefika eh? Basi fanya neno hili nitakalo kuambia. Wako kwetu watu wanne waliofungwa na nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena mstari wa 23. Inasema hivi, Matendo ya Mitume 21:23. Basi fanya neno hili tunalokuambia. Wako kwetu watu wanne waliofungwa na nadhiri. Umeona? Kumbe hii sadaka yali ina tabia ya kufunga mtu. Simewambia? Inakuwa ni sumu kwenye maisha yako ya kiroho. Unajitahidi kupiga hatua, hatua hazitokee kwa sababu umefungwa, umejifunga mwenyewe. Sawa? Mpaka ugeuke utambue kwamba kuna kosa nilifanya. Ndio hichi nilikuwa naongea mwanzo. Kuna vitu ambavyo viko ndani yako ni Mungu anashughulika navyo kama utavikumbuka. Lakini kuna vingine unavijua unafunika macho hivi. Sasa wakijua itakuwaje? Kwa Yesu hakunaga cha aibu wala cha haya wala kudhalilika. Wewe toboa asili yako, Bwana Yesu akutane upokee uzima. Mchungaji, nakuja pale nyumbani nikilala kila saa vitu vinaharibika. Kuna mama pale Namanga alikuwa usiku akilala anachukua shuka jeupe anatandika, yanakuja mamitu ya miungu yanazini na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yeye akiwa na uhitaji tu yale majitu yanamuandaa. Mume saizi hapo ameshaibiwa mke. Kwa mama anasema hii majira, jamaa ameshanipa taarifa yanakuja leo. Sawa, kwa habari ya zinaa na uzinzi na uharibifu. Kwa hiyo anachukua kitambaa chake shuka jeupe anatandika pale. Kazi inaendelea. Shamaliza wanaondoka. Ile ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni madhabahu imejificha. Sasa siku moja hakuwa jua atakutana na mashine ya kusaga na kukoboa. Tukaenda tukamsalimia vizuri tu. Tukafanya fanya ibada pale vizuri tu. Nikaambia mama mzima, yeye mzima. Tutakutana kule kwa Yesu. Amekuja pale. Hey, kembamba kama mimi. Lakini hizo nguvu za yale majitu, acha bwana, sikudanganye mtu. He? Kamekuja pale nikaambia ehe, na we mama. Nikasikia mchungaji, nitakuvuruga. Nikaambia univuruge kwa sababu gani? Niko na suti yangu lakini nakwambia tulivurugwa kweli. Kufungua Yesu alimfungua lakini na kuvurugwa tulivurugwa kweli. Tulikuwa na mtumishi Filipo na watumishi wengine. Nakwambia hivi, alikuwa akibingilika namna hii anaenda na watu, haendi mwenyewe. Kembamba, lakini hiyo spirit, family spirit aliyokuwa nayo, nafikiri kama ni majini labda alikuwa ni 300 hivi au 200. Maana alikuwa ni watu ni huko ni kule. Mimi mwenyewe nikapoa cha kwanza nikamwambia nimejipanga unikamati ngo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni roho ya madai, kwa sababu amefungwa na miungu kwa sababu ile sadaka aliyokwisha kutoa. Na sisi kunaweza ukajifunga kwa Mungu wa mbingu na nchi kwa hii sadaka yale uliyoitoa afu hujaitimiza. Kwa yule mama nikamwambia mzima mzima, sogea hapa. Akaanza kulipuka. Mchungaji nakupenda, ngamba hata mimi nakupenda. Kanisa likacheka kweli. Sasa sijui waliwaza nini, lakini mimi nilijua upendo ni upendo tu. Na mimi napenda kuyasikilizaga maana ni majinga anatoboaga siri zote. Nikamwambia najifahamu vizuri. Hey, wewe ni mchungaji, nakufahamu vizuri. Ah, sasa unafanya nini huko ndani? Nikasikia nitakuvuruga. Nikamwambia lakini si unanifahamu ni mchungaji.
Nakufahamu lakini nitakuvuruga. Nikasema hii nayo ni kali. Unanivurugaje? Sasa yamekasirika. Unajua ukiambiwa navurugaje anajaribu kutafuta nguvu. Kila akijaribu kuparangana kuna ukuta Mungu anaweka, kwa hiyo anakuwa anapata hasira na anachochea hasira. Nikasema nyinyi miungu mliomkamata huyu mama mwacheni. Wewe hapa toshi hapo. Yaani nakwambia iliyotokea huko ni cha mtoto. Alivuruga watu pale dakika mimi mwenyewe simu itoka mfukoni, sijui ilidondoka saa ngapi. Sijui ilivyo. Mimi nilikuja kuokotewa simu na mtu mwingine. Sasa ibada imeisha, natafuta simu ndo naambiwa simu yako hii. Kama alikuwa mtu mbaya anaweza kuondoka nayo kabisa, ningeteseka bure. Lakini Mungu alifanya nini? Alifanya sababu ile ilikuwa ni sadaka ya miungu. Bwana Yesu sana. Nikaletewa kabinti kake, naye alikuwa na majina, ana usiku anaota yuko na roho za mabibi wafu. Nikakaombea hapa, nikanyeka nikakuta kameruka amedondokea huko madhabahuni. Nikasema Yesu, hii kazi umemaliza. Kwa kuna sadaka ambazo adui anadai, ambazo hazionekani katika mfumo wa kibinadamu, lakini kwa Yesu zinaonekana kwa sababu tumepewa neema.
Amina.
Kwa vile ambao vioni tunamwachia Yesu, vile vinavyoonekana tengeneza.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Usiogope. Sawa? Usiogope. Kuna mwingine alijifuata kabisa akaniambia, mtumishi, unajua nyinyi waoga eh? Mimi nafikiri kuwa majasiri. Nilifuatwa kabisa nikamwambia mtumishi, mimi nina UTI sugu. Siondoki hapa mpaka nipone. He he. Nyinyi hapa nyinyi si waoga. Nakuja hapa nitamwambiaje mtumishi? Nilifuatwa. Nikamwambia mtumishi, mimi hapa siondoki, nilishakwambia ile siku ya mwisho nataka uniombee mimi mwenyewe binafsi. Na UTI sugu, nimeshamaliza dawa zote siponi. Nyinyi si waoga. Mnakaa nazo huko nyumbani kwenu mnasema mnaficha ficha. Wenzenu yani walipasuka mpaka nikasema hivi, huyu mama hana hata jicho la haya. Unajua wakati unateseka, jicho la haya alikogo tena. La aibu aliko, mnaona kama jinsia yote ni sawa. Wewe unatafuta ni uponyaji wako. Niliomba nayo mama. Niliomba naye mpaka Yesu akaweka mkono.
Amina.
Ikaondoka. Nikasema baadaye nikasema huyu mama ni jasiri. Kama kuna mama jasiri pamoja na huyo dada. Yaani alikuwa na sura ya ujasiri ambao sikutarajia. Kwangu ilikuwa ni historia. He, hiyo ikaisha. Nikaletewa mwingine yuko serikalini anafanya nani pale mahakama pale Namanga. Hapa mtumishi niombee. Kuna kakitu kanyantesaga kako hapa hivi. Lakini sijui kwa nini watu hawakumbukaga watumishi wao. Ndio maana vitu vingine huwa haviendagi. Wakishaponaga wanapita hivi. Mimi nateseka. Siku amenizuia paka kuja. Napangiwa appointment ambayo haikuwepo. Mimi najiandaa nirudi nyumbani wasalimie watu wangu niwahi kanisani, nikazuiliwa. Baba nakuja, naomba usiondoke. Kwa ile saa moja safari yangu kaishia, namsubiria huyo. Kaja, nimeomba naye. Kumbe bwana ni vitu alishatupiwaga siku nyingi. Vimeanzia kwenye mguu, nikaanza naye kwenye miguu, nimekuja kwenye kitovu, nimekuja kwenye, yani niliomba naye mpaka Mungu akafanya. Kuna karoka alikuwa ametupiwa hapa. Kimekaba, kwa hiyo nikabidi nikitoe kwa njia ya imani. Yesu akamtendea, lakini watu hawakumbukagi. Sasa unakuta kuna nadhiri unaweka kama hizo zinakukaba tena. Umefunguliwa lakini nakukaba sehemu nyingine. Bwana Yesu sana. Ukiweka nadhiri usiwe mpumbavu, itoe.
Amina.
Maana Mungu hayuko radhi na wapumbavu wanaweka nadhiri hawaziondoi. Mpango wa Mungu ile ni sadaka yako hiari. Hivi Mungu alivyoweka nadhiri yake kwamba nitamtuma mwana wa pendo langu akaikomboe, hivyo asingemtuma ingekuwaje? Mungu mwenyewe aliweka agano na akalitimiza. Na sisi tukawa wana wa pendo lake, na sisi tutimize, kwa sababu ni ile inayotoka ndani kwenye sauti yako. Sio ya mtu kusurutisha, sio ya mtu kulazimisha, ni wewe mwenyewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa tuangalie madhara.